Hey, it is me here in the kitchen. Wacheni niwaambie leo ni mimi niko kitchen. Leo nimeamua nijipikie juu hata kenye na miss nikipikiwa na mtu mwingine nitaboeka nayo. Mko aje? Mko poa? Do not forget to subscribe. Wacheni nipike. Unajua napika nini? Kamchele ka yellow beans. Alafu imagine ndio nimesikia kukula. Alafu hata venye napika late. Nimesikia tu nipike na nijipikie mimi mwenyewe juu nikipikiwa na mtu mwingine sitakula. Do not forget to subscribe the Wakaba family. Mko aje? Hey. Sasa kuna nini? Kuna watu mmekuwa mkiniuliza maswali mingi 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 mingi. Lakini sijui kama ni wajibu nikipika saa hizi, si ndio? Sasa kuna watu waliniuliza nilijuaje niko na cyst. Sasa hapo ndio tuko. Nilijua hivi niko na cyst. Mimi nilianza kuumwa na my left side. Usione hapo sana. My right side, my right side. Nikaanza kusikia uchungu, nasikia uchungu, nasikia uchungu, nikashinda mbona nasikia uchungu. Nikasikia imezidi. Alafu si huko chini kote kulikuwa kuna niuma, so ni side tu moja. Si mimi nikaamua kwenda hosi. Tena nakumbuka nilipelekaga na chao. So first kitu ya kwanza ni uchungu. Nilikuwa nasikia uchungu. Alafu kitu kingine nilikuja kugundua periods zangu zilikuwaga ziko total black. Yaani iko na black mwingi. Alafu iko mingi. Sometimes kanatoka kadogo, sometimes kanarukaruka, so hapo. So kitu ya kwanza ni uchungu. Mimi mostly uchungu ndio iliniumiza, nikaona niende niangaliwe. Uchungu, pain, pain, pain. Kitu ya pili, kuna watu wanasemanga unaweza kuza usikie tumbo side moja like imefura. Of which ni best yangu aliniambia yeye alikuwa ana experience hivyo.
Daddy amefika na ameniambia nichukue vitu kwa gari. Ameleta chakula, kuku na waru ziko hapo kwa meza.
Na rekodi salimiana.
Hi guys, mko aje? Nataka kuambia kitu. Usiambie dad. Nimeona suitcase kwa gari yake na bag. Ilikuwa imejaa vitu. Suitcase.
The suitcase kwa gari.
Eh.
Labda ni ya customer.
Customer hawezi sahau suitcase kama anaenda pahali. Maybe kuna nguo zake na anahitaji.
Suitcase inatoshana.
Like unaonanga hii yangu kadogo yenye niko nayo na ma t-shirt na imejaa na kuna bag ingine bado hapo.
Umefungua?
Unajua nimeona boot haijafungwa vizuri. Kufungua naona suitcase. Daddy nasikia akikuja then kafunga. Then akaka mkolo kwa gari. Ndio maana hajakuambia.
Si labda ni ya customer ameacha.
Sa customer hawezi acha, maybe kuna makompyuta zenye ziko kwa hiyo bag na anaweza zitumia. Mi sijaangalia.
Au kama unajua ni makompyuta.
Mi sijaangalia, mi nimesema maybe kunaweza kuwa na makompyuta ama masimu zenye anatumia. Ama really important things na alikuwa anaenda pahali ama vacation na ujui. Saka sisi tunaenda airport. Tusahau suitcase aje?
Una shout, yatakusikia ehe.
Ngoja, tusahau suitcase aje? Kama tunaenda airport tusahau suitcase aje?
Ya kala
Ya color black, brown, golden hivyo.
bagi ngapi?
Mbili. Moja aka kadogo kama ile ya Raha Premium imejaa hivi, imejaa. Paka inaonekana vitu but sikujua ni nini. Then your suitcase imefungwa, then imewekwa hivi.
Sawa, nitamuuliza labda ni ya job.
Daddy ndo amefika.
Labda ni mtu aliacha.
Mtu hawezi acha, mam. Imagine sisi tunaenda vacation. Tunaweza acha suitcase aje?
Ama akue. Labda akue amebaia mtoto nguo.
Unajua bado sijaangalia, maybe uconfirm.
Ndio nakwambia.
Si uconfirm kwanza.
Ako.
Si dad amelala hapo. No.
Tena nikatoka. Ona, rudi kwa chini. Yes.
He, sasa guys, story sasa hata imekatisiwa katikati. Sasa I think nitawatengenezea video ya kuwajibu hizo maswali juu sasa mwingine ameingiza stori zake zenye hakuna.
Imagine suitcase na inaenda imejaa.
Ndio nakwambia labda ni mtoto ameletea nguo.
But hatujajua bado, lazima tuconfirm.
Nitamuuliza basi, ngoja nipike kwanza. Sasa
Namuuliza sana.
labda ameenda hivyo akapatana na bagi ya mtoto akabai.
Bagi ya mtoto na kuna ingine huku mama. Kubwa kwanza hata kuliko hiyo. Hiyo hata kadogo.
Tamuuliza tu. Ngoja kwanza nipike. So guys, as we continue, sasa hata Blessing amenidistract. Amepata bagi kwa gari. Tutauliza tu. Anyway, labda ni customer alikuja akaacha. Sasa mimi nilikuwa naumwa nikiwa na cyst. So hiyo kuumwa kwangu ndio kunilipeleka hosi. Another thing, watu wamekuja inbox wakiniambia, kuna mwingine ananiambia ni kubleed ana bleed, mwingine ananiuliza atafanya nini, mwingine ananiitisha namba ya daktari mwenye alinitibu. Yes, mimi alinitibu, na kwa hiyo video niliwaambia nikutumiwa, nilikuwa yani nilipewa referral kwa huyo daktari na daktari mwingine rafiki yetu. So nishapigia huyo daktari mwenye alinitibu nikamwambia in case mtu atoke kwa akuja kwambia ametoka kwa channel ya Wakaba Family, mimi nimepeana nini namba, mimi nimepeana na namba yako, na akaniambia sawa, hana shida. So guys, if unajua kabisa kabisa unaumwa, ama juu mimi kwangu nilijua juu ya uchungu. If hata wewe unasikia ukiumwa na tumbo ya chini, sometimes unaona periods yenye ni kadogo, sometimes ni nyingi, it is better uende uchekiwe. Another thing, ni swali lingine gani nimeulizwa? Nimeulizwa kuhusu after cyst nilikaa how long ndio nishike mimba. Nilitolewa cyst 2023, sasa ni 2025. Na hata hiyo before nilikuwa natafuta, cause mimi nilianza kutafuta mimba bila akiwa miaka 2. So na sasa anakaa ni 6 years. So nimekaa hiyo time yote, sasa sijui kama ni hormones ama ni cyst ama ni nini kati ya hizo. Tumeshikanishwa mpaka hapo. Next ni gani? I hope tu nitakumbuka. Next ni gani? Nilikuja kujua aje niko na mimba. Nikianza kuwapea story mtatoroka, mtatoroka. Hiyo guys, hiyo swali ya nilikuja kujua aje niko na mimba nitawapea tukiwa na Charles. Juu nikiwapea peke yangu hamutanielewa, walai hamwezi. Ilikuwa mbaya. Ilikuwa mimi, Charles na beshte yangu mwingine ako US anaitwa SC. Iko na watu wangapi kwa circle? Watatu. Na kenye kili happen ndio nikuje kujua, siwezi waambie peke yangu. Nataka Charles akiwa ndio mkimrushia mawe mkuwe peke yake, akuwe peke yake. So anyway, tuendelee kupika. Bwana nakushukuru, asante. Bwana nakushukuru, asante. Umenilisha mwili wako na damu yako Bwana, ili nipate uzima wa milele.
Tunaendelea na kupika. Our nyanya is ready. And then ka yellow beans. Haki leo mimi nitapikia tu chakula hivi. Yellow beans. Nya kamchele ya yellow beans pekee. Hivyo tu. Alafu avocado. Aki miba, heshimu, heshimu miba walai. Aki nasikia kuchomewa mahindi. Sasa aliwaonyesha amenichomea mahindi. Amelima mahindi. Na ninasikia kwanza asha mess. Nasikia amekuja huku sijui na bagi ya nani. Sasa rahisi. Unajua nitaenda kumuuliza hiyo bagi ilikuwa ya nani? Do you know I'm gonna ask? Aki mimi nakuwaga na shida. Sasa hebu niwasomee message iko hapa muone venye huwa mnanipeleka. And if you know this is your number, please stop disturbing me. Nimekupea attention, I have been chatting with you. Unaona? Ulikuja ukaanza na mambo ya ubwa. Wewe ni fan wangu. Okay? Mahali imefika utakunisumbua. Nimekupea attention but sasa okay. Wasalimu, nitawasalimia. Igien on. Kwanza aliniitisha namba ya Charles, alikuwa anataka ubwa na nikamtumia. Amekuwa akisumbua tu Charles na kuflash simu, kuflash simu, kuflash simu, kuflash simu. Sasa amekuja to an extent ananiambia, can you give me the number for Bishop Ben? Mimi mwenyewe nitoe wapi? Kindly, if you know umeniandikia message kama hiyo, wacha tu, wachana na story mingi zenye hakuna. Sawa? Because next comment unaandika na kublock. Mimi namba ya Bishop Ben natoa wapi? Hivi mimi mwenyewe sina. Watu. We. Namba ya Bishop wa JCM nilikuruta kusi wanaipeanana kwa screen. Anyway, guys, haki kama unataka papi, nikikupea namba, si wache tu kuleta mambo zenye ni unnecessary. Anywho. Oyo. Acha nioshe mchele. Let me osha mchele kwanza. Bwana nakushukuru, asante. Ndio hii bisori yangu. Bisori yangu. Hey, asanteni kwa wenye mmenishikilia time yenye nilikuwa siwezi hata kukuja kusimama kwa hii kitchen nipike. We wenye mnapigaga na Charles hapo, thank you.
Vyombo nikipika. Haya. Now. Sasa guys, niambieni the reason why utakaa tu hivi, ukae tu hivi, hivi tu, ukae tu, alafu uanze kuniambia nikupe namba ya Bishop Ben. Nitoe wapi? Mimi mwenyewe natoa where? And because hata mimi mostly this time, let me just deal with that person. Because mtu alikuja inbox anataka ubwa, nikamuongelesha. Akaniambia kwanza ni fani wangu, nikamuongelesha. Akaniitisha namba ya Baba Blessing, anataka ubwa, nikampea namba. Okay. Now me just do that for my peace of mind. Sasa guys, sinione kama Charles anaweza nichomea mahindi. Hapo ni saa ngapi? Kenyan time ni saa 3:24 usiku. Tamwambia nasikia kula mahindi. Ndio hii mchele yangu. Guys, wote wenye wameshikilia Charles hapa akinipikia, asanteni sana. Hey, hey. Ũyũ ndiũĩ ngari hanaki. Kuona nĩwe wagĩrĩire nĩ kũracĩrio kana niĩ njagĩrĩire nĩ kũracia. Nani anafaa kuracĩria mwingine? Ni sasa aki. In my lowest moment aki. Sijui ningefanya nini. Mimi sijui. Watoto wanahitaji shule. Yeye anahitaji kuwork. Mimi na Charles, nani anahitaji kutolewa mahali? He? He. Mimi mimba zangu ziunikimbiza zote. Lakini hii inayo imekuwa too much. Lakini I thank God. Sahi I'm good, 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 good. Sahi tunaslay. Hey. We are slay. Achani tuone kama atanichomea mahindi. Naenda kumuita. Before niende, ndio hapo kwa mchele kangu. Sasa nimesikia tu kukula yako kwa mchele hivyo na ka avocado. Achani tuende. Sijui kama tutadili. Babe. Babe. Sasa. Yaani unakuja unalala hapo hata kuniwish good evening jioni. Hata kunisalimia nikiwa kitchen huwezi yaki surely.
Ngoja, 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 unanifinya, unanifinya, unanifinya.
Babe. Hata kunisalimia good evening ni kama tumeshinda na wewe.
Sasa
Surely. Na unanisalimianisha aje ukiangalia na huko?
Ngoja sasa. Kuna usingizi.
Babe. Umeshinda job, yani hata niko kwa nyumba na huwezi kuja hata kitchen uniambie good evening. Unaingia tu na unakuja unalala.
Ngoja najaribu kutengeneza.
nasikia nimechoka.
Unapigiwa simu.
Jiji nimeki kwa nini unadhani uko real? Stop this.
Sasa babe, nataka nini?
Ngoja, wacha basi nitengeneze kitu nipe.
Babe, imagine nasikia kukula mahindi choma.
Babe. Eh? Nasikia kula mahindi choma.
Sasa.
Sawa means. Babe, nasikia kula mahindi choma.
Saa ngapi?
Si ni saa 3:30.
Mimi na rekodi.
Hakuna kitu na call, mimi nimeshika tu simu. Niko TikTok. Babe, nasikia tu kunywa kukula nini?
Nini?
Wacha nijaribu kwa hii chest.
Mahindi choma.
Sasa tunatoa wapi mahindi, babe?
Si tuko na shamba da.
Tunatoa wapi mahindi?
Babe, si kuna mahindi hapa nje.
Ni saa ngapi?
Sasa nini kwa hiyo inakaa kuna chest, kuna diamonds.
Ni saa 3:30.
Na kuna hizo vitu za
Saa tatu na nusu mahindi inachomwa wapi, babe?
Si pale kwa barabara.
gold.
Ama uende kwa barabara.
Tuna bora tu mahindi.
Inakaa kuna chest.
Acha tuchome kesho basi.
Aki babe, nasikia kula mahindi.
Babe, nimechoka.
Kuna
Aki sasa mimi nitafanya nini na nasikia kula mahindi?
Nimechoka. Nimechoka.
Si basi unichomee moja na gas. Ama tuweke huko chini labda itaivika na oven.
Acha niangalie kama.
Sasa uchome mahindi na nini?
Sina gas basi.
Kazi imeshachoma mahindi.
Oh, hivi ndio nashow.
Babe, nasikia kula mahindi.
Sema babe, nimechoka. Sasa kule.
Twende basi tukatafute. Pale kwa gate kuna mtu choma.
Sasa saa 3 ya simu bado. Si ungeacha nilalale.
Sasa ukilalalala alafu.
Nitoe vitu. Sitoe vitu zote.
Nini unafanya?
Shida game.
Babe,
Najaribu kuchukua hii sword.
tu nichomee mahindi.
Nachoma saa ngapi?
Wewe bora ni
Saa 3:30 babe.
Nimesikia hiyo mchele haiwezi kulika bila mahindi ya kuchoma.
Saa ngapi?
Saa 3.
Saa 3:30 na 29. Ni mapema.
Sasa moto inaakishwa na nini eh?
Dad, na ujue kesho si shule.
Moto inaakishwa na nini?
Unataka kunichomea hizi zetu? Hutaki tuende kwa gate?
Sasa itatoa mahindi wapi?
Si hapa kwa shamba hii yetu.
Aki mimi nasikia tu kuna mahindi.
Hata mimi nasikia kuna mahindi. Sitachoma sote.
Ungeacha nilalale.
Alafu babe ulikuja aje bila smoky yake?
Huku kuna makaa?
Tudogo.
Kuna kuni?
Si tu tunatengeneza kwa miti, si huko kwa miti. Yes.
Nini nakufurahisha? Nini unaleta kiberiti?
Mama kwa TikTok.
Kwa TikTok. Unajua hii TikTok lazima niichikie simu hivi juu we.
Lazima ushike simu hivyo. TikTok, mafans wetu mko aje?
Hi guys.
Mko aje mafans wetu?
Mko aje?
Kwanza hata ni account yangu na huko umeniambia.
Eh.
Hi guys, mko aje? It's your princess here, Shiko Blessing
Iyetlesa salsi.
and Let's House.
Ni mimi unategura. You are not supposed to tegura your mother.
Si bado ndio umejisemea hivyo.
Na la wewe unajirudisha mawish those.
Hii namba mmekata ni.
Sasa baby umeanza kushughulika na simu.
Tuchomee mama mahindi hata sisi.
Baby imagine huyu mtoto hawezi lala kama hajakula mahindi.
Sasa tuchome mahindi ama tukatafute mahindi?
Huyu mwenye ako kwa tumbo.
This baby cannot sleep without mahindi choma.
Mle.
Huh?
Tafutie makaratasi.
Baby, hebu nipe hizo cookies zangu.
Nipe hizo cookies zangu.
Ziko hapo chini. Hapo chini. Hizo. Ndio.
Guys, si unipe.
Sikupe mama.
Batie.
Si unipe wewe.
Sikupe mama.
Sikuwa nimeitisha mtoto. Ah, bado unaniangalia vibaya.
Hi TikTok fans wetu. Ati mnasema hi Shiko Blessing. Kwa ajili nimekumiss. Hata mimi nimekumiss sana Anita Waithera. Hata mimi nimekumiss sana Anita Waithera.
Wachani niwaambie. Surprising ile. Kai. Charles ako nje. Charles ako nje anaakisha moto. Mchele kangu ndio haka kameiva. Guys. Hiyo nayo. Kwa nje anaakisha moto. Nisomewe mahindi. Mtoto anaitisha. Kamchele kangu ndio haka kameiva.
Ile kitu kubwa iko.
Look at my kamchele. Sasa nilikuwa nataka hivi, sikuwa nataka kupikiwa na mtu.
Ati nini
I wanted to cook for myself. Sasa ipo hapo, wachani niwaonyeshe hawa wanaakisha moto nisomewe mahindi. Sasa Charles, babe, baby. Na unaninyamazia?
Umesema unataka mahindi.
Sasa tunataka unaninyamazia.
Wewe niamshe usiku.
Unaninyamazia? Eh?
Hiyo kitu kubwa iko.
Ndio hii hapa. Mbona unaninyamazia sasa?
Umesema unataka mahindi, sasa natoa wapi mahindi?
Unahitaji pipa zingine?
Mbona nipe kiberiti?
Basi hebu nipe hiyo kiti ya orange nikalisha dadi hapa. Mtu avae viatu zake.
Right. Mami, hizo vitu ni
Wow.
Nisaidie kiberiti. Kwani ni rekodi?
Daddy.
Hata hapo sikuchukui vizuri. Mimi
Dad.
Eh?
nataka nionyeshe watu venye.
Nakupea kiberiti.
Naona uliachia hizi ubwa zako kifagio yangu zime nini? Hebu oneni guys venye ni usiku mpaka juu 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 hakuna mwangaza. Lakini nimesikia kukula mahindi. Hi pussy. Puss puss puss. Eh.
Na watoto wa pusi. Dogi zilishinda.
Kai. Maya in. In.
Dad, kuna pepa zingine?
Eh?
Guys, guys. Bila.
Mom. Mom.
Mpaka kifagio aliachia ubwa.
Eh. Wewe.
Yote. Iko juu moto ionekane. Kuna pepa zingine?
Sasa niwategeze.
Ya, kuna kapa za mimi.
Mpaka mchele yangu sijakula bado. Kuleni mahindi. Enyewe hawa 12 uniitisha nitakupea. Kama hii ndio energy.
Hebu leta maka. Leta kuni.
Maka, ndio hizo.
Kuni.
Mimi kifagio yangu mnaakisha nayo moto. Mama Jaya anauzaga 100 guys. Acha nichomewe mahindi. Nakaa tu hapa. Alafu babe, niwaulize. Blessing na Yesu wewe upike. Oh, ulikuwa umepika chai. Guys, wacha niwaambie ni saa ngapi? Sasa ni saa 3:53.
Usho
Sawa. Waheo mũthuri mwega nĩ tha na hinya wake Ngai.
Umokeragie toro.
Unajua nimeuliza mpaka watu kwa comment section nikiwa kitchen. Eh?
Nikawauliza sasa venye umekubali kunichomea mahindi ama hata venye unanisaidia, kati yangu mimi na wewe, nani anafaa kuchomewa mahali?
Dad, si tunahitaji more paper ndio ishike moto vizuri.
Peta.
Copy. Na hiyo wheelbarrow, na hiyo wheelbarrow.
Siende uleta mahindi basi.
Naenda wapi kuleta mahindi?
Si kwa shamba.
Tena naye mama.
Mimi siendi.
Tena na dad. Saidie. Jina hapa na mama. Mom, la kafa ya wewe.
Mimi nachomewa mahindi na mtoa mahindi. Ehe, dei. Hebu leta moja nionyeshe hao watu. Hakuna vile utalima mahindi zikuwe kubwa. Guys, imenikata. Maya, shh. In. Kwendeni huko. Oneni. Shake. Maya, ah ah. Endeni mlale. Wewe rĩu nĩmwandigĩria cia gĩtheri.
Sasa githeri tena. Jina ni amka.
We.
Anawakabasi family. Kusema ukweli. It is real
Anza kuuliza if it is real.
If it is real
Uliza, is it me?
or is it another chance?
Imagine babe, venye tuko na videos mingi kwa Wakaba Family. Hebu guessini we have how many videos?
in YouTube.
Zote 1 2 3.
Zote since we started Wakaba Family. Imefika 100. Ish, bro. Ish, ish, ish.
Imagine, can you get guys?
172.
130, 120, 1,
Not even one something. 32.
Eh?
To something.
2, 200.
200 plus
Two.
videos.
How can we make 200 videos within how many years?
Do you know we have 230 subs, 230 views, 230 nini?
Videos 230. Wewe kijana kuja
Bless you, wacha nayo. Ona. Toanisha mpaka wifi kesho mtakuja, kesho mtaniona. Toanisha wifi kesho mtaniona the whole day. Hiyo nayo ni kubwa.
Acha nikuletee waya huku nyuma. Sasa hii ni kazi gani baby? Nirudishe huku nje.
Beba mzigo wako.
Beba mzigo wako.
Hiyo huwezi, Daria atarudisha, iweke pale bile. Iweke pale.
Tena hivi.
Hapa kwa mawe.
Hapa.
Bas. Sasa nakula mahindi hapa mpaka saa 6. Guys, saa hii ni saa 4 na dakika 5.
Unajua bado kesho si shule. So, tutakaa na yeye hapa. Ana hata ishaanza kuiva. Ona? Then unaiweka hapo inaiva. Vile tu ule mtu.
Hebu leta mabati kwanza tutoe hii moshi.
Yeah. Kinaitwa.
Wana Wakabasi family. Unachoma mahindi. Si basi mlete chakula tukule.
Haya.
Mama amesema schedule ni tunakula mahindi, tunachemsha na chakula, then tunachemsha na chai.
Na chai.
Then tunalala.
Kama tukakulaga chakula.
Tukingojea mahindi.
Siwede.
Wewe kula ya sisi tukula mahindi.
Basi mama. Mtu kama Dylan bora umpee simu amefika. Mimi ni mahindi.
Mahindi ya mama. Yangu. Hata
Yangu ya mahindi ya mama.
Baby ndũnauna ciothe. Nĩwatigia cia rũciũ. Ũguo rũciũ ngũkĩria inyanya.
Igere. Eh? Igere nyanya. Igere nyanya.
Ĩ tũcire mbembe.
Eh, okay.
Ah, Ngai. Oh.
Wana Wakabas Family mko aje?
Eh.
Ni saa 4 nimetoroka kwa nyumba nichomee mtu mahindi.
Hata kusema uchomee mtu. Sema chomea bibi.
Sio mtu bibi.
Eh, bibi, wife.
Hebu ende ukasome wewe. Eh?
Mimi ni pali.
Unafaa kuwa umelala.
Bana, mimi lali hapa the whole day.
Tunangojea mahindi. Tunangojea mahindi. Si ndio dei tunangojea mahindi. Eh. Tunangojea nini?
Happy shark.
Na uchunge kuuza hiyo nini? Ehe, kamchele yangu.
Tunakula mchele leo.
Mimi nilikuwa nimemiss kamchele ya Elvis. Alafu akili kaniambia nikiwa kitchen nikipika. Sasa nikaamsha brother yangu anipee nini. Oh, abisikia venye hiyo vizuri inanuka vizuri. Sasa najua huwezi tangu. Hebu sikia. Eh. Sasa mimi nafanya madharau. Mimi.
Dada nafanya malaku
Maji anafanyia madharau juu nilimwambia nusa ni sorry.
Bless you.
Ndio hiyo hata kuibia shuka pale. Mabu.
Ma, naweza kunichomea yetu.
Hata kuchoma ya juu.
Pia dad. Pia dad.
Chele.
Eh.
Shika vizuri. Pia dad.
Sasa avocado. Avocado tutaikula kesho.
Ai, nipe.
Mtu akavi tumbo moja avocado na mchele na mahindi. Tuta nini? Tutatepea.
Bless you.
Aurelia na venye mumeletewa nyama hapa, unataka mchele yangu ya nini? Makai ni warorete ukona. Hamtatupea nyumba yenye iko na neighbor nyuma. Yaani hizi umbwa leo zimeshiba mpaka chakula zimejaa huku nje.
Dei chakula yako.
Ha?
Jogo shika chakula yako.
Dada simu kwa chakula kule kwanza.
Kuja ukae pale.
Ha?
Kuja ukae pale na kuona.
Ha?
Hapo kuna moshi ama angekaa kwa nyumba. Enda ukaa kwa nyumba ukule. Enda ukale kukaa hapo. Haya, kaa ukule. Hawa watu wanakula kenye natamani. Whether mtu anapenda ama hataki. Whether mtu anataka ama hataki. Nikisikia mimi mwenyewe nakula mokimo ndio wanakula. Nikisikia nakula mchele ndio wanakula. Nikisikia ni indomie ndio wanakula.
Ya pili.
Mimi sikuli mahindi haina pilipili.
Lala na pilipili.
Mwana ni wewe ni bora.
Mimi sikuli mahindi haina pilipili.
Lala na pilipili.
Wewe kaa chini ukule. Huko mimi nataka mahindi.
Niko hapa naweka sukari.
Nimeleta vikombe ya kila mtu kama mnataka kunywa chai. Kwanza mama nimekuletea chuma.
Sogeza hii kabande.
Hiyo chai hata sitaki kuiona. Na mimi nikatie.
Ya hivi.
Isha kwa nini?
Mimi sijui. Pe yote, pe yote. Hizo mbili zingine.
Hebu songeni hivi.
Blessing nĩ maĩ na njagi.
Songeni hivi.
Dila, chukua chakula kwanza.
Ndei? Kama kama.
Shika chakula yako na yangu, shika kwanza.
Ngai.
Nitoe shuka.
Bebe na chilo mwera hamani.
Inua chakula.
Ha ha ha. Nimekumbuka.
Ile and ile.
Nyamaza. Umesikia? Ni bagi za nani ziko kwa gari yako?
Bagia nani kwa kuangalia yako kwa butu?
Dei. Nimesema uchat up ama ukalale.
Sasa basi maliza video.
Why you not? Why you not? Ngoja, why you not answering the question?
Ati? Mfunge mdomo. Shika mahindi. Shika mahindi babe. Eh? Babe.
Kwanza mwambie ni baki nani kwa gari.
Babe.
Ah, we Blessing nyamaza. Ni bagi ya nani kwa gari?
Sasa umeenda kwa gari saa ngapi? Shika tuongea, simaliza video basi tuongee.
Oh, achana na video. Ni bagi nimeabiriwa kwa video.
Na nani?
Na mwenye ameniambia. So bagi ni ya nani kwa gari kwanza suitcase. Sikuli ya mahindi kama hujanijibu.
Nimefanyika kwa hii mahindi.
Hmm?
Nachomeka. Oh, nimekula.
Yaani wewe umeleta udaku.
Hapana.
Mimi nitakwambia.
Niambie.
Si ni customer alisahau.
Alafu kwa nini hujampea?
Eh?
Kwa nini hukumpigia?
Ni
Mpe.
Nora jilile kana nyoko.
Mimi usiniite nyokoa by the way.
Lazima mama akasirike.
Lazima akasirike. Wewe ni
Utatuma mama akasirike.
kwa gari yangu ulikuwa unataka kufanya nini?
Abe jibu swali.
Si nakwambia ni customer aliacha bagi kwa gari.
Jamani unanigonga?
Fanya hivi. Au unaona?
Bagi anaacha mpaka suitcase.
Eh?
Na bagi ingine niko imejaa.
Wewe umeenda kwa gari?
Bagi mbili.
Nitakwambia maliza video kama unamaliza.
Ndio.
Ah ah. Wacha tuisettle hapa mama. Kaa chini, wacha tuisettle hapa.
Kale wakili na jaji.
Daddy, we are settling it here. Bag ni ya nani?
Ya shuke.
Mi hata kama nikiona anything kwa gari lazima niambie mama. Wewe tu jua tu hivyo, hata kama ni secret lazima niambie mama. Jua tu hivyo.
Na kwa gari ulikuwa unataka kufanya nini?
Gari naangalianga.
Hata biskuit na ibashushi.
Unasikia mpaka Dina anaibanga sweet. Gari na sisi.
Ejenda pia mama.
Patanisha hao.
Na wewe mama, ah.
Wacha mahindi iwe. Hii mahindi
Wacha. Daddy, imagine this.
Lakini
Tunaenda vacation, si ndio? Tunaenda airport. How can we forget our luggage in the car? Oh? How can we forget?
That means
Your life. Imagine like uko na important things kwa your bag. Na unaenda vacation. So unaweza enda bila nguo?
hauwezi.
Huwezi. Unadanganya. Sema ukweli, the truth shall be seen.
wewe.
The truth will set you free. Si ni kweli?
Akija kanua.
Speak up now or the truth shall come out. Oh, speak up now or the truth shall come out. Jehovah Jireh, Jehovah Jireh. Mama Maria, pokea zetu salamu. Tukusalimu, e mama. Opake. Dylan.
Si umeambiwa hauniambii gari ni ya nani?
Nimekwambia bagi ni ya customer babe.
Daddy, hata nimekuexplainia vizuri. Tunaenda vacation, ziko na nguo zetu, ziko na charger zetu.
Kwa bagi ni zenyu.
Sina kuexplainia explanation. Hiyo bag iko goja, goja, goja.
Hebu niambie kwa gari kwa buti ya gari ulikuwa unataka kufanya nini?
Bag iko na charger zetu, iko na simu zetu, iko na tablet zetu. How can you forget na tunaenda vacation? Hmm?
How can we?
Ati mimi anadanganya.
Nadanganya. Imagine like sa unaweza sahau luggage yako aje? Maybe uko na gari yako wewe mwenyewe. But ya wenyewe
Kwa buti ulikuwa unafanya nini?
Mungu anakuona.
boot haiko imefunga vizuri. Kufungua ataona suitcase.
Maana huku unaweza unaenda kuambia mamako.
Juu lazima kwanza ajue. Kwanza say the truth or I
Babe nitakwambia bagi ni ya nani?
Niabilia.
Dad, tunaisettle hapa. Tunaisettle hapa. Bag ni ya nani?
Kwani wewe unaniuza?
This
Enda kalale.
tuende pahali
Bag ni ya nani? Bag ni ya nani? Na kesho si shule. Bag ni ya nani?
Dada niweka kisu chini ama nikugonge ukalale.
Bag ni ya nani, Dad?
Moja na mimi bless.
Si but nakuuliza ni ya nani?
Sasa na mtoto hajaniambia, si uniambie bagi ni ya nani tumalize video.
Kwani watoto wananiuza kama ni wewe?
Mom, kama hata kuambia ndio uangalie.
Hebu nyamazeni na mkae chini na mnyamaze.
Sawa.
Na mtu asiongee, mmesikia? Bagi ni ya nani?
Ni customer.
Alafu Blessing amekuuliza swali nzuri sana.
Alisema nikamwona.
Nani anaweza acha bagi nzuri ya bagi kwa taksi ya boot kama anaenda mahali? Kwanza suitcase.
Na bag ingine.
Ni bagi ngapi?
Mbili. Kama unataka nizilete sasa hivi naweza zileta.
zote.
Zote mbili. Na kwanza hiyo suitcase imejaa.
Baby, Blessing, hebu nyamaza. Nijibu swali.
Mimi ni customer alikosa kulipa pesa. Nikabaki na bagi.
Sasa hata kama ni hivyo, si hata angeweza tu
Guys,
Acha na kuhusu wewe.
this was my video. Thank you so much for watching.
kurudisha.
Remember to subscribe.
Kabasha family.
Mahali imefika juu hata hatutaki kuambiwa kwenye bagi ilitoka juu tulikuja kuambiwa na nyinyi.
Dad, tuambie tu.
Ili tuachane na hiyo story. Thank you guys for watching. Remember to subscribe. Tunawapenda sana.